Watatu wakiuguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na majangili eneo la Baringo Kaskazini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa watatu hao ni familia moja na walikuwa wanasafiri kuelekea eneo la Chemoi, kaunti ya Baringo.
Ni katika eneo hili kijijini Sang'orok ambapo watu watatu wa familia moja akiwemo mama, baba na mtoto wa miaka 3 walishambuliwa, kupigwa risasi na kuuawa na majangili asubuhi ya leo.
Wakapiga huyo mtoto wa miaka 2 risasi ya kichwa, wakapiga baba yao hapa kwa kiuno, na mama hatujajua ni upande gani.
Familia hiyo ilikuwa inasafiri kwa pikipiki mbili wakielekea Chemoi kutoka Marigat kwa sherehe ya upashaji tohara ya jamaa yao. Baba na mtoto walifariki papo hapo huku mama akifariki akipelekwa hospitalini.
The other rider with the other motorbike, where there were three, one got some serious injury, that is the rider, and he got an injury, a gunshot wound at around the upper knee region and the right humerus, where is bleeding profusely, but we have managed to stop the bleeding, and he's already gotten transfusion, 2 pints, and we have 2 extra pints, but he's already in theater awaiting to be attended by our orthopedic surgeon.
Mashambulizi haya yameibua wasiwasi miongoni mwa wakazi kutoka maeneo ya Chemoi, Chepkesin, Yatta, Ng'aratuko na Kosile, ikizingatiwa kuwa shule zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza.
Hao wahalifu wamekuwa wakiishi eneo letu kwa muda mrefu, wakipokonya sisi ng'ombe, mbuzi, kondoo, misinga ya nyuki na hata kuingia manyumbani mwetu na kufunja na kupora vitu.
Watatu waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo, huku miili ya marehemu ikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Baringo. Mauaji ya leo yameongeza idadi ya vifo kufuatia mashambulizi na kufika 9 kwa kipindi cha miezi 7 pekee. Elizabeth Atieno, TV47.